Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelea na darasa yetu kuhusu athari ya Mayahudi na ufisadi wao ulimwenguni. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Isra aya ya 4 hadi ya 5, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. Na tukawahukumia wana wa Israeli katika kitabu kwamba bila shaka mtafanya ufisadi katika ardhi mara mbili, na bila shaka mtapanda kiburi, kuasi kwa dhulma na kutakabari kukubwa. Basi ilipokuja ahadi ya kwanza, yani kati ya fisadi mbili, tulikutumieni waja wetu wenye nguvu kali za kupigana vita, wakaingia kusaka na kuwaua ndani ya majumba, na ikawa ahadi ni ya kutekelezwa. Dada zangu katika imani, wametofautiana mufassirin kuhusu maana ya kufanya ufisadi mara mbili katika ardhi. Kwanza kabisa anasema Ash-Shawkani katika Fathul Qadir, amesema ufisadi mara mbili imesemwa kuwa ni nini? Kuwa mara ya kwanza ni baada ya kukhalifu wana wa Israel, yani amri ya kitabu chao cha Taurat. Dada zangu katika imani, ni vipi walikhalifu wana wa Israel amri katika kitabu chao cha Taurat? Dada zangu katika imani, ni kuwa siku ya Jumamosi ilikuwa ni siku ya ibada tu kwa Mayahudi wa zama hizo, na katika walichotakiwa kufanya ni kuiheshimu siku hiyo kwa kutojishughulisha na aina yoyote ile ya kazi. Na miongoni mwao walikuwa wavuvi wa kijiji kimoja kilichokuwa karibu na bahari. Na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma na uadilifu wake na kuelewa fika kuwa uvuvi yani ndiyo kipato chao na ndiyo kitu wanachopenda, alitaka kuangalia utiifu wao kwake kwa kuwakataza kuvua katika siku ile ili awapambanue au abaini walioamini miongoni mwao na wale wenye kujidai kuwa wameamini. Na hivyo ndivyo ilivyotokea, kwani miongoni mwao walikuwemo walioamini kweli, na kwa kuelewa yani yanayowapata kila mwenye kuthubutu kuhalalisha alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, waliowakataza wenzao ni watu wa kijiji kimoja, lakini kila mmoja na imani yake. Wengine waliendelea na kufuata mafunzo ya Taurat na kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine miongoni mwao waliona hakuna haja ya kufanya hivyo, kwani wanaelewa yani kila kitu katika amri ya dini. Na kulikuwa na kundi lingine lililokuwa linataka yani kuvunja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo yani anavyotakiwa Muislamu kuamrishana mema au kuamrishana mema na kukataza mabaya, sio kusema shauri yao, kwani hawaelewi kufanya vile ni haramu. Dada zangu katika imani, hata hivyo baadhi yao waliamua kuvunja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kutovua samaki siku ya Jumamosi, kwani ni siku pekee wanayoweza kupata kipato kikubwa na bila ya kupata taabu, kwani siku hii iliyokatazwa kuvua samaki walikuwa yani wakiwajia samaki wengi juu ya maji.
Wakati siku isiyokuwa Jumamosi samaki hawaji kama hivi. Hii dada zangu katika imani ilikuwa ni katika mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na haya yanapatikana katika surat, imeelezewa kwa urefu katika Surat Al-Araf aya ya 163 hadi 164. Dada zangu katika imani, kulingana na Ash-Shawkani katika Fathul Qadir anaendelea kusema hiyo ilikuwa ni katika yani ufisadi wa kwanza, na katika mara ya pili ufisadi wa mara ya pili kama ilivyoelezewa katika aya kulingana na Ash-Shawkani katika Fathul Qadir yake anasema, na mara ya pili ni kuuliwa. Ufisadi wa pili ilikuwa ni kuuliwa kwa Yahya mtoto wa Nabii Zakaria alayhi salam, na azma ya kumuua Nabii Isa alayhi salam. Na ufisadi wa kwanza umetokea, lakini wa pili bado. Nao walitimilizwa, yani hao wana wa Mayahudi walitimilizwa watu wenye mapigano makali, yani wenye nguvu, yani walitumiwa watu wenye mapigano makali katika vita na ukali wanapopambana na adui. Pamesemwa kuwa huyu aliyotimilizwa kwa wana wa Mayahudi alikuwa ni Nebukadneza na jeshi lake kutoka Babeli. Dada zangu katika imani, hapa upo mgongano wa maelezo, kwani mfalme Nebukadneza alikuwa takriban miaka 580 kabla ya kuja kwa Yahya na Nabii Isa alayhima salam. Ama katika rai ya pili kuhusu kufanya ufisadi mara mbili, amesema Abul Fida Ismail bin Kathir katika tafsiri yake Tafsirul Quran Al-Azim, mjalada wa 3 ukurasa wa 28 hadi 29, hakika yani mufassirina wa zamani na sasa wametofautiana ni kina nani hawa waliosalitishwa juu yao, yani kina nani hawa waliotumwa kwa wana wa Israeli. Ibn Abbas na Qatada wamesema kuwa ni Jalut na jeshi lake ambao waliwasumbua sana, lakini baadaye wakawa ni wenye kupata nguvu na Nabii Daud alayhi salam kumuua, akaweza kumuua Jalut katika hayo. Kwa hiyo akasema Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja ndani ya Quran Surat Al-Isra aya ya 6, thumma radadna lakumul karrata alayhim, kisha tukakurudishieni nguvu zenu dhidi yao. Kadhalika dada zangu katika imani, wamesema pia yule kulingana na Said bin Jubair amesema kuwa yule aliyesalitishwa kwa wana wa Israeli hakuwa Nebukadneza, bali alikuwa ni mfalme wa Mosul anayeitwa Senharib na jeshi lake, na kutoka kwake na wengineo kuwa hiyo yani huyo alikuwa ni mfalme wa Babel Nebukadneza. Sasa kuna hiyo ikhtilaf na rai kadhalika. Na kadhalika wamesema baadhi ya wafasirini kuwa maadui waliowatoa katika majumba yao ambao walikuwa wamewashinda Bani Israeli na kuwaua idadi kubwa. Hii ilikuwa ni kabla ya kurudishwa nguvu zao chini ya uongozi wa Talut. Ndio ikaja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma radadna lakumul karrata alayhim, kisha tukawarudishieni nguvu zenyu dhidi yao. Hii ni wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwanusuru baada ya kujuta na kutubia, nao wakawa ni wenye kulinda jeshi au kulishinda jeshi la Jalut, na Nabii Daud alayhi salam akamua Jalut. Dada zangu katika imani, na kauli yake kama ilivyo katika aya hiyo tuliyosoma ya Surat Al-Isra, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 6 ya Al-Isra, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa amdadna bi amwalin wa banina waja'alnakum akthara nafira, Na tukakuongezeeni mali na wana, na tukakufanyeni wengi zaidi kwa idadi na nguvu. Hii dada zangu katika imani ilipatikana katika kipindi cha dhahabu chini ya utawala wa manabii Daud na Nabii Suleiman alayhi salam. Kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha miaka 80. Ama baada ya kipindi hiki cha dhahabu, dola hiyo iligawanyika sehemu mbili, dada zangu katika imani. Ya kwanza ikawa ni dola ya Yahuda na ya pili ikawa ni dola ya Israeli. Ufisadi uliingia kati yao, mzozano na mapambano, mpaka dola ya Israeli ilipopigwa na kutawaliwa na Syria mwaka wa 721 kabla ya kuzaliwa kwa Isa alayhi salam, na ufalme wa Yahuda ukasambaratishwa katika mwaka wa 588 kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam na mfalme wa nani? Wa Babeli Nebukadneza. Dada zangu katika imani, historia ya Bani Israel baada ya hapo haikuwa ila ni silsila ya maasi, adhab, balaa na maafa ambayo yaliwapitia wakiwa na watu tofauti tofauti. Dada zangu katika imani, haya yanapatikana katika kitabu cha Bani Israel fil Quran wa Sunna, mjalada wa pili, ukurasa wa 366. Na wengine dada zangu katika imani wamesema ufisadi wao wa mara ya pili ulikuwa wakati wa utawala wa Warumi, ambapo jemedari jeshi lake jemedari Titus aliwaua wengi na wengine kushikwa mateka na wengine kukimbia. Tukio hili lilitokea dada zangu katika imani baada ya kuuliwa Nabii Yahya alayhi salam kwa miaka kadhaa. Haya yanapatikana katika kitabu cha Al-Khatarul Yahud ukurasa wa 23 hadi 25. Dada zangu katika imani, kwa ufupi tunaweza kusema kuwa ufisadi wa wana wa Israeli ulikuwa mwingi kuanzia wakati wa Musa alayhi salam, na kila mara walisalitishwa au walitumiwa watu wengine. Kwa mfano Firaun, Jalut, Waasuri, wa Babeli, wa Yunani, wa Makdoni, na mwisho kabisa watakuwa ni Waislamu. Waislamu ambao watasimama imara kwa kufuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati huo mpaka mawe na miti itazungumza kumwashiria Muislam pale alipojificha Myahudi. Hapo dada zangu katika imani watauliwa na kushindwa na ardhi tukufu hiyo ya Palestine kurudi mikononi mwa Waislamu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ardhi ile, yani kwa hakika irudi mikononi mwa Palestine, na kama Waislamu sote ulimwenguni tuwaombee wa Hamas, tuwaombee wale ambao kwamba wako katika maidani, katika uwanja wa vita, tuwaombee Mwenyezi Mungu awape thibat katika uwanja wa maarika, yani uwanja wa vita, na wapigane, na Mwenyezi Mungu awateremshie jeshi la wamalaika kama vile alivyomteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu jeshi la wamalaika katika vita vya Badri, idadi yao ikiwa ni wachache na wakipigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika. Sura hiyo hiyo imekuja katika vita hii ya Palestine na Mayahudi, ambapo idadi ya Mayahudi ni kubwa kuliko idadi ya Wapalestine, lakini ni juu yetu sote na jukumu letu kama Waislamu wote kwa ujumla. Dua kadhalika ni silaha ya mu'min, na dua ile haina curtain baina ya Muislamu mwenye kuiomba kwa nia safi, kwa ikhlas, haina curtain. Na tunamwomba Allah awe ni mwenye kutakabalia dua zetu sote Waislamu juu ya hawa Mayahudi ambao kwamba wamekuwa yani mafisadi katika ardhi ya Palestine, na tuwaomba ushindi uwe ni ushindi wa Palestine na Waislamu ulimwenguni. Shukran jazila wa barakallahu fikum.